Maureen kwa taarifa hiyo. Na wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kwenye kaunti ya Trans Nzoia wameibua lalama za kuhadaiwa na serikali kuhusiana na bei mpya ya maziwa kutoka shilingi 36 kwa lita moja hadi shilingi 50 kama ilivyoahidi serikali ya kuanzia tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu. Na kama anavyotuarifu Isaac Famba, hali hii imepelekea wakulima wengi kukata tamaa kwenye kilimo cha ufugaji ambao wametaja kuwa ghali mno.
Licha ya kaunti ya Trans Nzoia kuwa kipaumbele katika uzalishaji wa chakula ikiwemo mahindi, eneo hili pia linajivunia pakubwa katika uzalishaji wa maziwa kupitia ufugaji wa ng'ombe. Kando na hayo, masaibu ya bei duni ya maziwa bado linaokumba wafugaji eneo hili, huku baadhi ya wakulima wakikosoa serikali kwa kile wanachokitaja ni kuwahadaa kuhusiana na bei mpya ya shilingi 50 kwa lita moja ya maziwa.
Tulisikia rais akitaja akisema mkulima atapata shilingi 50, lakini hadi mpaka leo sisi tunalipwa 36. Kwa hivyo hiyo mambo ya 50 hatujaona, na bado tunaitisha kusema tupate hiyo shilingi 50. Tukipata tunasikia mzuri. Kwa hivyo mambo ya maziwa tunasema ya kwamba tusaidiwe, tufuate ile bei ya serikali hiyo ambayo tuambia kwamba tutapata shilingi 50.
Kauli ya wafugaji hao inajiri baada ya Rais William Ruto kuzuru kaunti hii mapema mwaka huu na kutoa hakikisho lake kwa wakulima ikiwemo kuongeza bei ya maziwa nchini.
Maziwa hawa watu wamekuwa wakinunua shilingi 30, shilingi 35, shilingi 40. Nimesema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 KCC, na nimeweka pesa ya serikali, KCC itaanza kulipa lita moja shilingi 50 tukienda mbele.
Wakulima sasa wanasema iwapo bei ya maziwa itaongezwa basi huenda wakapata faida maradufu ikilinganishwa na sasa ambapo bei yake ni duni licha ya gharama ya juu ya uzalishaji kwenye sekta hiyo.
Tumezoesha ng'ombe kutolea hawa kupe kwa mkono, kwa sababu mambo ya dawa ametuchallenge, kwa sababu kupe amekuwa advanced hata kuliko sisi, kwa sababu natakikana ukitumia dip ingine wiki hii, next week unatumia ingine. Hali huko hatuna pesa. KCC hawajalipa sisi. Tumejaribu kutoroka kutafuta wale wa kununua rejareja, lakini bei iko chini.
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans.